Jaribu kum ah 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 ngoja ah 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 ngoja ah ngoja
Asini point. Usini point. Hebu nini? Tusipeleke kuwe mbaya. Ikaeleweka madam,
Tulia wewe ng'ombe wewe.
ah ngoja ah ah ngoja
ikaeleweka.
Maureen, hapana.
ah ngoja.
Nini? Ona huyu.
Usinilete, ni nani huyu
Ona ona sasa.
Wewe ona kenye
useless?
Sasa hii ni nini? Hii ni
Usinilete, unasikia?
ananifanyia.
nini sasa?
Simame hapa Maureen.
Hii ni nini? Hebu kuja.
Kuja, wacha
Simama hapa Maureen.
Nini
tupelekane venye
Hii
unaniambia nini
anataka.
ni nini sasa?
wewe?
Sivyo nataka.
Ati unakuja kunipigia simu, unataka
Ah ah ah.
Sivyo unataka.
kuniharibia kazi.
Hii ni nini?
Unataka
Ah
Ngoja hata
kuniharibia kazi.
ah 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 ah.
kuachana na mimi. Sivyo
Hii ni nini?
Wewe
Ah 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 ah.
unataka.
usinilete
Eh?
Hii ni nini?
ujinga uko nayo.
Hii ni nini?
Ujinga gani?
Hiyo ujinga unakuanga nayo wewe.
Ujana wewe.
Maureen, hapana.
Ng'ombe, ng'ombe.
Usipigane, usipigane. No, no. Kuja. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, we are on road to 250,000 subscribers. And what I want us to do right now, kwa sababu we are on challenges, si ni kweli? I want us to subscribe at least hata tufike to 35,000, okay? Kwa sababu nimeona tumekwama sana hapo to 34K and I want us to move forward. So, nataka everyone who is here to subscribe saizi, and as we do that, we have another offer. Ama ni another surprise. So, we have decided hapa, because you guys have been so good, mumekuwa mkilike hizo videos. If you want to see part 2 of this video today, kwa sababu najua huwa tunaweka part moja leo na part ingine kesho. If you want to see this video, the second part of it leo leo, we have to like this video, tuipatie 2000 likes. If we give it 2000 likes, we will drop the next video, part yake ya pili, today, so that we can get to enjoy together. And of course, I am back in the Garden of Eden and I'm here with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo so that we can start the show. How are you, sir?
I'm very much fine.
You are fine?
Yes.
I want you to say hello to angels.
Hello angels.
Waambie jina.
I'm Mr. Gilbert.
Okay.
Yeah.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Okay.
Yeah.
Karibu sana.
Thank you.
Hi.
Hi, I'm good.
How are you?
And you?
I'm fine, thank you. I want you to say hello to angels.
Hi, Angels.
Waeleze jina.
Kwa majina naitwa Linda.
Okay.
Yeah, ama Mama Gift.
How are you? Mama Gift. Oh, nice name. Mtoto wako anaitwa Gift.
Yeah, mtoto wangu anaitwa Gift.
Okay.
Mtoto wetu, mtoto wetu.
Mtoto wenyu.
Yeah.
Oh, you are the partner.
Mtoto wetu, yes.
So nyinyi mmekuwa hapo kwa mahusiano kwa muda mgani?
For 6 years.
Okay.
Yeah.
You want to be included. Kwani yeye akisema mtoto wake siko tu sawa ama?
Unajua usipotaja unaweza mambo inaweza enda kuharibika huko, so tuko hapa, let me confirm mtoto wetu.
Okay.
Yes.
So mmekuwa pamoja for that long. Mko na huo mtoto mmoja ambaye ni Gift?
No, tuko na wawili.
Hapana, tuko na wawili.
Oh, mko na wawili.
Yes.
Yeah, tuko na wawili.
Oh, lovely family.
Yes.
Mambo imekuaje kwa ndoa? Kwa sababu mzee anataka umuinclude kwa kila kitu. You don't include him?
Okay, unajua kwanza kwa sahii ndio tufike hapa, sitaki niwadanganye. Bado hata sijijui.
Okay.
So siwezi kama include na life imekuwa, unaona, ni uchungu. Anyway,
Like haujijui kwa marriage yenyu ama haujijui wewe kibinafsi?
kwa marriage yetu hata sioni venye tunaenda, mali tunaelekea, mi simuelewi, ushaona?
Okay.
Yeah.
Mzee, una get what she's saying?
Hii sijui shida wanawake inakuwa gani, hata umfanyie nini ama umfanyie nini, wanasemanga hivyo. Sasa miaka 6 na ajui, how can you say that?
Sasa kama hajui, si wewe ndio unafaa umreassure ajue.
Surely.
Oh.
Ndio maana namwambia mi ndo baba Gift.
Okay.
Eh.
Lakini yeye bado hajui relationship yenu inaelekea wapi kwani?
She's my wife, she knows it. Yeye ndo bibi yangu, hakuna mwingine.
Ai, mtu anajua roho yake, kila mtu ako na roho yake. Unaona, kuna vile mtu anaweza kaeka mtu kwa roho yake. Eh.
So kwa nini wewe haufeel kama relationship yenu ina move forward ama hujui direction yenye ina take, what is going on?
Anyway, maliza introduction kwanza, ndio hapo ndio sasa tutaendelea vizuri. Eh, nitakwambia tu.
No, it's fine. Ni vizuri kwa sababu pia mimi I don't like kuachilia vitu hivyo. Introduction itaendelea, lakini I want to know kwa nini unahisi haujui the direction of your relationship.
Okay, kwanza before, okay, vile 6 years ago after tumedate, tukaona yenyewe tunaweza kasettle, tukakaa pamoja. Nilimkuta akiwa single. Unaona? Of course tulipendana. Unaona? Then hapo katikati nikaona ndivyo sivyo, ushaona? Like oh, mara hiyo hiyo kuna baby mama. Ashindwa, hey, my friend, vile tulianza huku niambia kama kuna kitu kama baby mama, huyu hii imetokea wapi? Ushaona?
So you started dating, he was a single man.
He was single.
When you decided sasa mko pamoja, mtu mwingine akakuja into the picture.
Akaingilia, yeah.
Okay.
Okay, sasa nimekuwa nikimwambia okay, sawa, kama ni baby mama sijakataa. Juu anyway, wanaume huwezi jua mali wanatokea, unaona?
Yeah.
Na huwezi kataa, mtu ni mtu na nature yake. Okay, tukaendeleanga tu hivyo, tukiendelea kuishi, tuko poa, tuko poa. Hii kitu inaona tu ni kama ina, yani kama ni shindano. Wakaanzanga tu maybe unasikia tu ni okay, kuongea mambo ya mtoto.
Yeye na baby mama wake.
Yeye na baby mama wake.
Baby mama wake yuko hapa siku ya leo.
Yuko hapa. Unaona, yuko hapa ndio huyu.
Ni wewe ndo baby mama?
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Maureen.
Okay.
Yeah.
So wewe unafahamu hii familia vizuri sana.
Si kufahamu, mimi simfahamu, nafahamu boyfriend yangu, baba ya mtoto wangu. Si ati namfahamu, na namfahamu kumjua tu. Si ati ninamfahamu kwa njia ingine. Mimi najua baba ya mtoto wangu.
Okay.
Ndio.
So unasema huyu ni baba ya mtoto wako.
Ndio.
When you are saying haumfahamu, unafahamu. Nimesikia ukitaka kumuita mume, nimesikia ukitaka kumuita babe, nimesikia ukitaka kumuita baba ya mtoto wangu, ndo ukasettle kwa baba ya mtoto wangu. You don't know who he is in your life?
Yeye ni baba ya mtoto wangu, he is still my babe.
He's still your babe.
Yes.
Imagine.
What do you mean he's still your babe?
Na mimi hivyo juu nasema hivyo juu bado ni anakuja kwangu kuona mtoto wangu, ako na right ya kuja kuona mtoto wake.
Okay.
Says who?
Okay.
Says who?
Ako na right ya kuja kuona mtoto wake.
Aje.
Kwani mtu ukizaa na mtu afai kuona mtoto? Si anafaa kuja kuona mtoto najue? Mimi nimekaa na yeye for 12 years.
Okay.
Mtoto wangu anaitwa Ryan.
Okay.
Ryan sahi ako 10 years.
Okay.
Sasa hapo sijui kwa nini anasema ati yeye ndiye alitangulia, sijui alitangulia. Alitangulia aje? Alitangulia aje? Labda umuulize alitangulia aje, kama mimi niko na mtoto mkubwa aje sasa ananiambia ati alitangulia. Alitangulia aje? Hebu muulize. Na then
So wewe umejuana na huyu mwanaume for more than 10 years.
12 years.
12 years.
Yes.
Okay.
Yeah. Nimejuana naye for 12 years.
Okay. Mko pamoja ama muliachana?
Tuliwachana.
Okay.
Tuliachana.
Muliachana na kila siku analala kwako. Muliachana aje? Aje?
Itabidi ujiulize, itabidi ajiulize.
Aje?
Kwa nini ananiambia ati unajua mimi nikiacha mtu na mtu anakuja kuona mtoto wake, siwezi muuliza kwa nini anakuja kuona mtoto wake, ama unaweza uliza mtu? Huwezi uliza mtu kwa nini anakuja kuona mtoto wake. So akikuja kulala nitamfukuza. Nitamfukuza, wewe sasa toka, baba Ryan anaenda. Siwezi mfukuza, ni right yake kuja kuona mtoto na akitaka kulala si analala.
So anakujanga kuona mtoto na bado analala kwako.
Hakuna shida, mimi sioni shida yoyote hapo.
Mzee, unaendanga kuona mtoto wako na bado unalala huko?
Mimi sincerely speaking, naendanga kuona mtoto.
Na useme ukweli.
Mtoto ni kumuona ni haki yangu.
Mtoto wapi? Si unalalanga huko.
Wewe tulikubalia.
Unalalanga huko, si ukubali. Si ukubali.
Tulia, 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 tulia.
Nitulie nini? Kila siku ndio inakuanga story. Leo nataka tumalize.
Mama Gift, please nisikize.
Ai. Ai. Si uniheshimu hata kidogo.
Tulielewana mimi nikuwe nikisupport mtoto.
Tunaelewana aje? Utapata mtoto mpaka kwa mama, mpaka huko kwa nyumba, kila siku kila siku, miaka hiyo yote surely.
Wewe unaamini maneno yake? Unaamini maneno yake?
Nitakosaje kuamini? Nitakosa.
Unaamini maneno yake?
2 days ago ulikuwa wapi?
Kazi, kazi.
Ulikuwa wapi? Kazi gani? Ama mi ni mjinga? Ai wewe, ai nijirekebishe nini?
Hizi ona Angel, hizi kisirani ndio zinafanya nilale nje.
Ai, ai.
Simaanishi nalala kwa huyu.
Okay.
Hata saa zingine najitolea acha nilale huko kazini. Hii hasira uwezani. Nyumbani inafaa kuwa peace. Sasa hii hasira ni ya nini?
Hakuna.
Mtu ukijaribu kumweleza nimepitia, nimeona mtoto, nimemfanyia 2 3 na tulielewana.
Mlielewana nini?
Wakati alikuja in the picture, nilimwambia before you came nilipata mtoto na haikuwork out.
Okay. Okay.
Ambao it's very normal, watu hutengana.
Yeah.
Na yeye ndo aliniambia usiachilie damu yako iteseke huko, please support mtoto wa.
Sasa hizi sijui zinatoka wapi.
Nilisema support mtoto. Na wacha nikuulize, ngoja before tuoane.
Yes, and that's what I'm doing.
Kuna wakati ulikuja ukaniambia ati okay, ulikuwa na baby mama hapo kwa picture. Ama alitokea wapi?
Wanaume haungekubali, haungekubali.
Unaona?
Tunakuaga tu na siri.
Singekubali aje? Ulijuaje roho yangu? Mbona sasa nilikubali alafu after hiyo kukubali ndio sasa siku hizi ama mpaka imagine nimzalie mpaka watoto wengine wawili.
Tunakuaga na siri.
Bado hao wangu wanaonekana ni mawe. Hao wangu ni mawe, si watoto.
Sijasema hivyo? Sijasema?
Kwa nini kila siku ni kukimbizana huko hata uoni aibu?
Ninaenda kuona mtoto.
Majirani kila saa imagine. Alafu nikimwambia imagine mimi nimekuwa imagine I've been calm. Nimetulia.
So ni wewe ndo ulimwambia wakati alikukuja akakueleza ako na baby mama in the picture, you told him I take care of his kid.
Unaona? Niliimagine
Yes, yes.
nilimwambia, unaona, niliona okay.
Na sasa shida ni?
Sio hivyo, usiongee hivyo.
No.
Usiongee hivyo.
Shida ni nini? Uliniambia ni support mtoto.
Wacha nikwambie.
That's what I'm doing.
Hakuna, wacha nikwambie. Mi niliona nika dem mwenzangu anaweza akateseka na mtoto. Na yenyewe of course nimeona watu wengi wanatesa watoto wao. Unaona? Sasa mimi nikasema anyway, akuje tu mtoto akujange wa bond na babake.
Kweli.
Unaona? At first nilifurahi. Unaona, nikisema anyway niko na ka first born mahali nilikubali. Ai, kidogo kidogo okay, mtoto alikuwa anakujanga mpaka by the way hata anajuana na hao watoto wangu, sikatai. To an extent watoto wake huyo mtoto wake akikuja namkaribisha kwangu, analala kwangu.
Kwa babake.
Hii ng'ombe bado inatoka inaenda kulala huko inaniachaje? Kwani mimi ni mboch?
Yes, anakuja kuona mtoto.
Mimi ni mboch.
Si anakuja kuona mtoto.
Anaonaje mtoto na mtoto ako kwa nyumba yangu saa hiyo, ananiletea mtoto alafu anatoka anaenda.
Kwani hakuna kitu kama hiyo.
Unaona? Aya, akimaliza tu ananiambia niko kazi. Niko kazi.
Na wewe unajua ameenda huko.
Of course najua. Juu saa zingine kuna siku nilipiga simu. Huyu ndiye akashika simu.
Simu ya bwanako.
Akashika simu. Nikamwambia, okay, sijapiga kwa vita, mpatie mwenye simu si amelala.
Simu.
Hiyo ndio ilikuwa jibu. So from there nikaanza kufuatilia. Singejua by the way. Unaona, juu alikuwa ameifanya chini ya maji. Toka hapo nikaanza kufuatilia kidogo kidogo. Aya, akitoka kazi, anatoka late, anasema alipitia kwa mtoto.
Yeah.
Sasa sijui ni mtoto ama anatafutanga watoto wengine tena. Unaona? So mi yenyewe nimechoka, nisikudanganye tu. Mi nataka peace, nataka marriage yangu.
So yeah, unataka majibu na peace. Yeah.
Kama huyu anaweza niachia, aniachie. Wanaume ni wengi. Unaona? Ama Gibi pia afikirie kenye anaweza kaniambia, cause sioni, nimechoka.
Let me tell you, wacha nimuelezee.
Yenyewe nimechoka.
Sikiza, sikiza Magift.
Lakini nimechoka oye.
Ni mara mangapi nimekuambia sina mwanamke mwingine, sina bibi mwingine, ni wewe. What else do you want?
Unajua kuna tofauti ya bibi na kuna tofauti ya girlfriend.
Wewe ni bibi, wachana mambo ya girlfriend.
Sasa kwa nini nikae bibi na huwezi nifanya kama girlfriend? Haja gani? Huyu kila siku atakuwa anakujanga kwa picture.
Tafadhali msiniite.
Naona. Huyu kila siku atakuwa anakuita utadu, utafanya.
Msiniite mimi nimekuwa hapo, nimekuwa hapo, nimekuwa kwa hiyo ndoa.
Na kama ulikuwa hapo mbona ukukaa wewe?
Unasikia? Nilikuwa.
Tuheshimiane.
Tutaheshimiana, hakuna kitu ngumu.
Eh?
Kama kitaeleweka kitaeleweka.
Sasa unaona venye ananidharau kwa sababu yako.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Hapana, asinidharau
Ananidharau kwa sababu yako.
Okay, ngoja, ngoja.
mimi, asinidharau mimi, nilikuwa hapo before.
Unaona?
Maureen, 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 listen.
Nilikuwa hapo before,
Ananidharau kwa sababu yako.
Maureen, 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 naomba.
asiniambie mambo mingi. Kama ni vita unataka madam, utaipata venye inakaa.
Maureen, Maureen,
Wewe,
Nitakuserve venye inafaa.
Mama Gift, Mama Gift.
Usinilete.
Eh?
So
Mama Rayo, listen, listen.
Eh? Hala?
Hatukuja hapa vita.
Eh?
acha niulize Mama Rayo kitu. Kwa nini unakasirikia Linda?
Nakasirika juu ananiambia ati alikuja kulala huko. Kwani akikuja kulala si alikuja kuona mtoto wake? Ni mimi nitaanza kummonitor ati ulilala wapi, ulikuwa wapi, ulikuwa wapi?
Mtoto wake sasa yuko kwangu.
Eh?
Na si alikuwa kwangu.
Na si bado alikuwa baba ya mtoto wangu.
Okay, let me ask something.
Kama ni makosa, mtoto hafai kuwa na haki yake? Hafai kuwa na haki yake, na wauliza hafai kuwa na haki yake?
So ako na haki yake ya kuona wazazi wake wote, si ni kweli?
Alafu
Lakini nikuulize, when she's calling her man, alafu unachukua simu unamwambia mzee amelala, hiyo ni kumaanisha nini?
Shida iko wapi? Na simu imelia nikishika. Yeye akilala, hiyo siku akilala aliniambia kuna simu anangoja ya kazi.
Sikia venye ananiongelesha tu.
Okay.
Unaona? Na akaniambia ukishika simu yoyote ikipigwa wewe shika. Mimi niko na makosa. Na hakusave simu yake kama bibi.
Na unashika simu yake kama nani?
Amemsave hapo sijui nani. Amemsave Linda. Linda mimi najua ni nani.
Amemsave Linda.
Mimi najua ni nani. Mimi si venye nilishika nikamwambia amelala.
Acha uongo, unajuanga vizuri jina yangu, sasa unajifanya ati Linda, Linda.
Na yeye ndiye alinipea ruhusa niende nishike simu. Alisave Linda ofisi. Mimi ningejua aje?
Okay.
Sasa yeye ndiye amuulize kwani anasema bibi yake. Na mimi acha nikuambie madam, mimi si huwa simtafuti.
Imagine hivyo ndio unanisema. Sawa.
Okay.
Yeye ndiye ananitafuta.
Yeye ndiye anakutafuta.
Sina kazi yake, tuliachana naye miaka mingi sana. Yeye ndio unitafuta. So muulize nini ananitafutia. Kama hajui kuoga, ajifunze kuoga, akuwe mrembo kama sisi, avae vizuri.
Okay.
Aache kwa randaranda akisema sijui bwana ametoka, bwana amefanya, sijui nini. Akuwe na self confidence.
Na mbona hajakuoa?
Mimi asinilete.
Mbona hajakuoa? Mbona hajakukalisha?
Hawezi nioa juu sikuwa namtaka, ako na nini? Ni nini ako nayo?
Enda. Na nini mbona unasimama kwa mlango? Si utoke uende na wewe, wacha nikuulize.
Ebu ngoja kwanza kidogo mam.
Ai.
Sasa mzee niulize, unaendanga kulala huku? Alafu mke wako akikuuliza unasema nini?
Mimi silali huko na nitarudia na niseme tena.
Analala.
Wakati ngoja.
Nilienda, wacha nijieleze.
Aha.
Hiyo siku nilienda nikafeel kizunguzungu imenilemea.
Aha. Okay.
Unaona, nikaamua kupumzika, si kulala ati like spending a night.
Okay.
Nilipumzika na nikamwambia vile najihisi, tafadhali kuna simu inaweza pigwa ofisi, chukua ueleze siko hali mzuri. Sasa bahati mbaya bibi akapiga na nikakuwa niko nimelala.
Okay. Umelala.
Na amesevia ofisi.
Mama, okay, unajua hii kisirani yako si ofisi, ni Linda kuna tofauti ya ofisi na official.
Ofisi. Mimi ni ofisi. Mimi ni ofisi. Ha.
Leo ndo hakuelewa. Nimemsave Linda official, like she's my official person.
Okay, okay.
Official, si ofisi.
Okay.
So sijui kusoma.
Unaona?
Sawa.
Unaona? Ilikuwa ni Linda official, like she's official my wife.
Okay.
Wacha nikuambie. Unaona, mimi huyu mwanaume nilikaa na yeye, wakati nilikaa na yeye nikapata ujauzito, nikazaa.
Yeah.
Ni sawa? Na nikamwambia juu singeweza pelekana na yeye, juu nilimwangalia nikaona class yangu na yake haipelekani. Yeah, cause me I have another class. So wakati nilimwambia aniondokee, yeye ndiye amekuwa akinifuata.
Kama kuna klasi ungesonga mbele.
Sasa hata bibi yake sijui ananiulizia nini.
So wewe ndio uliachana na yeye.
Mimi ndio nilimwacha.
Tumwache, niachie, niachie tafadhali, niachie.
Sivyo, mimi yeye ndiye anakujanga kwangu. Yeye ndiye anakuja kwangu.
Kama uko na klasi ufuate hiyo klasi yako. Ona venye anakudharau demu yako. Demu yako anakudharau mbele yako.
Kwani mimi niko naye?
Hauna class. Si 2 days ago ulikuwa wapi?
Kwani mimi niko naye? Mimi simtaki kuona mtoto.
Si unijibu. Kwenda mtoto gani? Kila siku ni mtoto, kila siku ni mtoto.
Hebu elewa chenye imetushikanisha.
Ati class. Hey, wewe.
Mumalizane na ndoa yenu, mimi msiniingize, nilishanawa.
Listen, listen.
Ulinao wapi?
By the way nilinawa.
So let me ask something.
Gibi, imagine hiyo ndio maisha yenye unanieka.
Akikuja anakuja kuona mtoto wake.
Ebu ma.
Sijui kama kuna pahali, acha bibi yake aseme kama kuna message ameona ama nini ndio atulete hapa. By the way hata sijui nani amenileta hapa.
Let me ask you something. Tunaenda polepole hapa. Wewe wakati unasema uliachana na huyu, did you find someone else? Do you have another person in your life?
Sina. Cause mimi sitaki kukuwa na relationship ingine.
Okay.
Yes.
So that's why you're allowing another man ambaye ameoa na ako na bibi na watoto alale
Ndiye anacheza.
Sio hivyo, sio hivyo.
kwako.
Huyo si another man in that way venye unamuita.
You think that is fair?
Si ati ni another man. Is the father of my son.
Okay.
Ni sawa? So ako na right ya kukuja kuona mtoto wake. Sawa?
Sasa akikuja, ngoja kwanza, akikuja kulala, ako na bedroom yake analala ama analala kwa yako?
Hata kama kuna right.
Sasa atalala aje? Si analala kwa kitanda yangu, mimi niko na one bedroom.
Hey.
Sawa? Mimi analala, itabidi alale kwa bedroom yangu.
Analala kwa kitanda yako.
Sasa mtu amekuja anasema anaumwa na kichwa na akaniambia nishike simu za ofisi, nitakataa kushika? Na hapo ndio anapata pesa ya kulisha naye bibi yake na kuangalia naye Ryan.
So analala kwa kitanda yako na wewe utalala wapi?
Tutalala tu pamoja, kwani kuna shida? Alikuwa mtu wangu. Unajua?
Sasa kwa nini huyu unasimama kwa mlango? Nini inakufurahisha? Eh? First of all, nilikufanyia favor
Hebu kwanza.
Na tunifanyie favor.
kuchukua mtoto. Nilifanya favor by the si wanawake wote wanakubalingi mtoto wa nje kuingia ndani. Hiyo ni that's a big favor by the unaona? Nilikufanyianga favor. Nikakurumia kama dem mwenzangu.
Madam, mimi ndo nilikufanyia favor, sawa?
Si hakuna ingekuwa ni favor, angekuwa anaishi na wewe.
Nilikufanyia favor, nilikuachia mwanaume. Mimi ndo nilikuwa hapo.
Ni nini ilifanya ukangoja?
Wewe ni wewe nafanyia favor.
Ni nini ilifanya akakuacha?
Ni wewe nafanyia favor, sawa?
Nini ilifanya akakuacha?
Mimi ndo nilimwacha.
Nini ilifanya akakuacha?
Usikii Kiswahili? Usikii Kiswahili?
Anyway, hiyo ni yenyu.
Or unataka niongee na English ndio usikie?
But mimi nataka kukuambia, sikia, okay.
Ama unasikia lugha gani mwanamke?
Sijui, sijui, sijui.
Ni nini unasikia? By the way, mimi hata sijui kwa nini niko hapa.
Ngoja kwanza niulize this man a question.
Sijui ni kwa nini niko hapa.
Just relax. Mzee, ukienda kwake unalalanga kwa bed yake na yeye?
Yes.
That is what she has said. Is that true?
It was just that one time I wasn't feeling well.
Okay.
So nilijiekelea hata sikulala. Ile tu kujiekelea, unajua.
Hao watu wanadanganya.
Okay.
We having nothing, like totally nothing. Mimi she's the picture kwa sababu ya mtoto.
Okay.
And we were in agreement ni support mtoto. So mimi hata sijui ilifika aje hapa.
Sasa kusupport mtoto si kunafaa kukuwe na boundaries.
No,
Exactly.
Ni kama hapa hau respect mke wako, hakuna boundaries kati ya wewe na this lady.
Exactly.
the boundary is there kwa sababu I know there's nothing. That's enough. Nikimwambia she's my wife, And she's nothing to me. That's enough.
Okay.
Unaona? Si
Because according to your wife, what she was telling me, na wewe ni kama hata umeambiwa hizi vitu over and over again na haukumbuki na haufikiri.
ana complain tu, ana complain.
She akisema Mama Ryan anakupigia, hebu kidogo Mama Ryan anakupigia simu
Hakuna. Sasa nita complain miaka yote. Eh? Nita complain miaka yote.
Yes.
ukiwa kwako. Unatoka usiku unaenda kwake. Si hivyo ndo ulisema?
Ah, mtoto nimeambiwa, ona, mtoto nimeambiwa amegonjeka.
Mimi kwanza, first of all, mimi si Mama Raya, mimi ni Mama Gift.
Nasema ulisema huyu anapigia mzee wako simu usiku anatoka.
Huyu usiku anapiga simu usiku, unaona, anytime akipiga simu. First of all, mimi saa zile tunaweza kukaa, unaona, tunaweza kaa kama family, tunaongea, tunapiga story. Then next tutaona ni tu message tunaingia kidogo, si mnakaa mnaongea.
Okay.
Aki imagine huyu atatoka ajifanya anatoka nje kidogo, atakuja kuambia ati nimepigiwa kazi ya ofisi, mambo na job.
Usiku.
Hata iwe usiku ni mchana, anytime yenye huyu atatuma text. Sasa nikashindangwa, hizi matext zenye zinaingianga alafu kidogo ni masimu. Saa zingine ukifika hapo ukae usikize kenye anasema, unasikia zile za
Point of correction, madam, usiniite huyu, usijaribu kuniita huyu. Niko na jina nilipewa, naitwa Maureen, na ukishindwa sana naitwa Mama Ryan.
ai, jina yako iko na cheo. Ai,
Sawa? Na mimi nikituma message, mimi sikuwa natuma message ya nini ya community, nilikuwa natumia mtu mmoja.
hiyo ni yenyu. Tuma message.
So nikituma ni mtoto saa zile natuma message, unasikia?
Tuma message. Tuma message.
Unanielewa? Natumaga message, mtoto wangu anataka kuona baba yake.
Tuma kabisa.
Okay.
Unasikia?
Okay.
So wakati nikituma message mimi ninamwambia kuja uone mtoto. Ni jukumu yake kama yeye atafikiria atakuja hiyo masaa, juu mimi sina kazi yake. Kama atakuja hiyo masaa ama saa yenyewe atakuja. So ni kuonesha yeye pia ni kama huko kwa nyumba yake kuna msinya.
So niulize, wewe una text mzee wa wenyewe usiku ati akuje aone mtoto?
Wacha nikwambie madam, hakuna cha mzee wa wenyewe tafadhali.
Na unaendaga huko.
Huo si mzee wa wenyewe, huo ni baba ya mtoto wangu.
Okay.
Niko na right ya kumpigia saa yoyote. Mtoto anaweza kuwa mgonjwa saa yoyote, nimwambie kuja, mtoto anasikia vibaya. Sasa mimi sijui kwa nini huyu mwanamke anasema sijui huyu akipiga simu sijui huyu, my friend. Huh?
I'm not your friend, my friend.
Let me ask you, do you call this man at night?
Yes, I do.
Okay.
Nampigia juu ni baba ya mtoto wangu, na mtoto wangu wakati anataka baba yake ndiye anafaa anampata.
Na ukimpigia usiku anatoka anakuja?
Lazima akuje.
Atakosaje? Atakosaje? Atakosa. Unaona sasa kenye najaribu, umeona, unaona hiyo picture na unaona hiyo ujeuri ndio inatembea kwangu.
Okay.
Hiyo ujeuri yenye unaona ako nayo.
Na sasa nikuulize Gilbert.
Na mzee wako hafanyi anything about
Si unaona hata sasa yeye amenyamaza.
Nikuulize Gilbert.
Hii fujo yote yeye amenyamaza.
Unajua mimi for
Yeye amenyamaza. Hata sasa hii anasikia natukano, ananiongelesha vibaya, yeye bado amenyamaza.
Hasemi chochote.
one mimi ilikuwa ni conversation between mimi, mke wangu na Maureen.
Asemi
Yeah.
I don't know why kuna cameras here. I don't know una intervene why. Do you get?
Yeah.
Hii ni issue kidogo sana, like kupigiwa simu mtoto amegonjeka kuja naenda, ni kitu tunaweza solve.
si kidogo.
Ni aje Maureen, don't call me at night. Babe, okay, tumalize. Now bring me here. What is this now?
Imagine hata mimi nashindwa nimejileta hapa kwa nini?
What is this now?
Kwa nini tunarekodiwa?
What is this?
Kwa nini uko hapa by the way? Sorry to ask. Kwa nini kitu kwani haiwezi kaa chini?
No, babe, ona, ona, ngoja.
Mimi mwenyewe wacha nikwambie madam.
Hakuna, nimeleta hapa, hapana, nimeleta hapa kwa sababu mi nimechoka.
Mimi
Baby, I'm tired. Nimechoka. Oye, nimechoka kiwoye, nimechoka.
Okay, now,
Mimi sitakuwa ati mimi sasa okay, mimi nimekubali mimi ni housewife, lakini mimi si boch.
let me tell you something.
Unaona? Si ati nimekosa shughuli.
Okay, let me clarify this.
Unaniona?
Let me clarify.
Wewe sasa wacha nikuulize, mimi nikiamua kuendelea na ex wangu utasikia aje?
Nisikize baby. Oh, unataka kwenda?
The last, okay fine. The last time Victor called.
Unataka kwenda?
Unakumbuka? Vile alinipigia?
Oh, it's like you're happy Victor call.
Ngoja, vile alinipigia, yeah, cause mi nimechoka, si uongo.
Unajua mwanamke hufai kubishana na mwanaume. Unataka tupimane nguvu ama?
Hakuna, si ati kupimana. The last time alipiga, huo ulikasirika.
Ulikuwa unataka nifurahie?
Sasa imagine, sasa ni mkuki kwa nguruwe. Mimi kwangu unaona mkuki ni tamu kwangu, si ndio? Lakini kenye mnafanya na huyu
Hakuna kitu tunafanya, get it clear.
kila siku.
Mimi ni mtoto naendanga kuona.
Kila siku akipiga simu hakuna, akipiga simu unatoka,
Period.
wacha nikuambie madam.
akifanya nini unatoka.
Wacha nikuambie,
Mi
Kidogo mama.
unaona huyu Gilbert tulikuwa na yeye ni ukweli,
nimechoka, ndio maana nimekuja hapa.
Okay.
tumekaa na yeye hiyo miaka 12 mpaka saa hii. Na mimi sina kazi yake madam. Unaona huyu mwanaume wako sina kazi yake, nilimdump na siwezi nikidump mtu siwezi kuwa ati
Sikia tu. Sikia, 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 sikia.
Na ma messages zinatembea.
natapika na ninalamba.
Hata mimi simtaki.
Siwezi tapika na ninalamba.
Hata mimi
Mimi
Hautaki saa ngapi?
simtaki.
sina kazi yake madam.
Simtaki.
Sasa we linda nyumba yako, mimi usiniite
Usinifanye fala.
Ah.
ati sijui ukuje kuniweka kwa makamera, Sijui makamera zimetoka wapi kuja kunisimamisha hapa ati kuniuliza ati sijui Gilbert, sijui mtoto wa Gilbert, sijui nini nini. Hiyo madam nitoe kabisa na nimekukataza leo. Next time ukiniletea nitakuja kukuchoma na maji moto. Ndio ujifunze, ukuwe na adabu.
Ni sawa, ona.
Unanihitaje mbele ya kamera?
Mimi nimekubali wewe ni shujaa.
Mimi Gilbert nilikuacha kitambo sana.
Unaona?
Niliona we ni useless man.
So why
Sikutaki.
Mimi nikikuja nikikuita nakuita na kutaka juu ya mtoto wako.
Hata mimi sikutaki, sina haja na wewe.
So why are you threatening this lady hapo ukimwambia utamchoma na maji moto?
Kwamba
Juu sasa ananiita hapa nifanye nini?
Why would you do that?
Nimeacha kazi yangu. I'm a working class woman.
Nimekuita kwa sababu
Ni kuna kazi nimewacha nafanya.
Okay.
Nimeacha, nimedanganya boss wangu, naenda kumeet mtu ameniita pahali. Eh? Sasa saa hii ananiona mbele ya kamera ati nimekuja hapa kusema sijui oh, sijui ati mambo ya baby daddy. Hiyo ni tabia gani?
So baba, you don't want your baby daddy back?
Simtaki.
Okay.
Eh, yeye ndiye anajiletaga kwangu.
Na sasa yeye ndiye anajileta.
Yeye ndiye anajiletaga.
Sijileti, naenda kuona mtoto. Ni vile hatuwezi undo mambo ya mtoto.
Yeye ndiye anajiletaga. Madam, bwana yako ndiye anajiletaga. Sina kazi na yeye. Kaa ukijua hivyo.
Hata mimi sina kazi na yeye.
umeniweka kinayo.
Sina kazi na yeye.
Hakuna,
Hapo ndio mahali
So huyu ndiye ako na makosa.
sikiza.
umenifikisha.
Huh?
Hapo ndio umenifikisha kiwoye.
Sikiza, sikiza, sikiza.
Yaani ni nini nimekosa?
Okay, listen, listen, listen.
Wacha tu nikuulize, hebu nisaidie tu kumuuliza ni wapi
Yeah.
Okay, ebu listen.
nimekosea? Ni gani nimekosea?
Okay, listen, ebu calm down.
Mbona umenisubject to mockery like this?
Okay, first, okay, ebu calm down. Umesikia akisema nini?
Huh?
Nothing is going on. Sikiza, no, okay, listen to, listen to.
Hapana, kuna kitu inaendelea. Mi si fala, mi si mlevi.
Umesikia mimi mwenyewe nikisema mbele yako, there is nothing going on.
Mi si mlevi woye. Ah, sikia, mi si mlevi. Mi nasema kenye inaendelea. Ni kitu this has been going on. Ni kitu imekuwa ikiendelea. Unaona? Hasa nakudharau pia mbele yangu. Unaona? Eh?
Juju si wangu.
Kwa hapana, si ati si wako. Niko sure hata tukiangalia simu saa hii.
Na sasa niulize, niwaulize nyinyi wawili, hapana, mimi usiniite na usiniite
We ngoja, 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 ngoja.
Wewe na pia usijaribu
na asini point, usini point.
Unaona? Unaona wewe tusipelekane.
ngoja.
Hebu niondoke wewe.
Wewe ng'ombe, tusipelekane.
Ni nini? Mnataka ikuwe mbaya?
Ngoja, ngoja.
Usione vibaya wewe ng'ombe wewe.
Ikaeleweka ikaeleweka.
Ngoja, ngoja.
Maureen, Maureen, hapana.
Tulia.
Ngoja.
Nini? Ona huyu.
Usiniletee ni nani huyu
Wewe angalia, ona
Ona sasa.
useless?
kenye ananifanyia.
Sasa hii ni nini? Hii ni nini sasa?
Usinilete, unasikia?
Simame hapa Maureen.
Wacha nikuje, wacha
Hii ni nini? Hebu kuja.
Simama hapa Maureen.
Nini
tupelekane venye
Hii
unaniambia nini
anataka.
ni nini sasa?
wewe?
Sivyo nataka.
Ati unakuja kunipigia simu, unataka kuniharibia kazi?
Hivyo sivyo unataka.
Hii ni nini?
Unataka kuniharibia kazi?
Ngoja hata kuachana na mimi. Hivyo sivyo
Hii ni nini?
Wewe
unataka.
Hii ni nini?
usiniletee hiyo ujinga uko nayo.
Hii ni nini?
Ujinga gani?
Hiyo ujinga unakuanga nayo wewe.
Ujana wewe.
Maureen, hapana.
Ng'ombe, ng'ombe.
Usipigane, usipigane. No, no. Kuja.
Unakuanga nayo mimi hamtaniletea.
Babe, niachane na mimi. Achana na mimi.
Hamtaniletea. Mimi
I want you to stand here.
Eh?
nataka kuwaua.
No, no.
Achana na mimi.
Mnaniletea nini?
Stand here.
Eh?
Stand here.
Achana na mimi.
Ha?
Eh?
Stand here.
Ni nini?
Mnaniita ujinga?
Ona, ona.
Eh?
Please.
Ni nini huyu?
Mnanitia ujinga? Eh?
Please, please.
Eh?
Au wananitia ujinga
Please.
Hivyo ndio mnanifanyia?
wanini wanirekodi kwa kamera?
Please.
Nikiuliza kwa nini?
Wanajua mimi ni nani?
Eh?
Please, please, please.
Sina right ya kuuliza.
Eh? We
Please, please, please.
Sina right ya kuuliza.
usicheze na
Please, please.
Wewe
maisha yangu.
Maureen, please, Maureen.
Usicheze na maisha yangu.
Hebu
ona, mpaka nani
Maureen.
Hmm?
threaten. Nakaa mjinga.
kidogo mcalm down, mnyamaze mkuje hapa.
Eh? Nakaa mjinga.
Hebu nyamaza, nyamaza.
Mimi usiniletee madamu.
Ona.
Eh, pia acha kunishika. Unanishika nini?
Unaona mi niko civilized sana.
Sasa nataka utulie kwanza, okay?
Unaona? Mi niko civilized sana my friend.
Sitatulia.
Mimi sina ujinga yenye unaniletea sijui ya vita na mangumi, lakini ukitaka na kupelekana nazo. Tutapelekana venye unataka. Unanisikia? Tutapelekana.
Hakuna mambo ya vita.
Venye unataka, tutapelekana.
Mimi msinilete.
I'll sue you my friend.
Sue me.
I'll sue you.
Sue me. Na mimi utajua nafanya kazi na nani?
Nitakufunga.
Utajua mimi nafanya kazi na nani?
Nitakufunga my friend.
Nifunge.
Maureen, Maureen nakufunga.
Nifunge. Kama bwana yako usinishike.
Nakufunga Maureen. Maureen nakufunga.
Usinishike.
Unanisikia?
Usinishike.
Msipige,
Mnasikia?
Ha?
msipigane.
Mimi naweza waua. Mnijui mimi. Unijui madam.
Unaona kenye umeniwekea?
We, usiniletee hizo maibu mnataka kuniletea ati mbele ya kamera.
Unaona babe kenye umenifanyia?
Wewe ndio umeleta hii vitu yote.
Na wewe mwenye kamera usini record.
Unaona kenye umenifanyia?
Ona hii iko
Hakuna mtu anakurecord right now.
Unaona kenye mnanifanyia?
Just I want you to relax, okay?
Unaona kenye mnanifanyia?
Hii ndio meeting mlikuwa mnaniita, mnanitia nini?
Hebu kwanza wewe niache.
Gilbert.
hii ndio kuongea.
Gilbert mnanitia nini?
Hii ndio maisha yenye umeniweka.
Nataka utulie Maureen, ukae hapa.
Ha?
Sawa.
Keti hapa Maureen.
Hii ndio maisha umeniweka.
Just sit here. I want you to sit here.
Hii ndio maisha umeniweka.
Msiniletee.
Songe hapa Gilbert na mke wako.
Hii ndio maisha umeniweka.
Kuja ma'am. Come.
Mnaniita, mnanikosesha amani kazini, mkuja mniite ujinga.
Saa hii mimi huyu ananikosesha amani kwa nyumba yangu kila siku.
Mimi ni no nonsense my friend. Wakati nilikuachia huo Gilbert, nilikuachia roho safi.
Si ndio? Ha? Hivi ndio mali umenifikisha.
Sio mniambia hapo, mniambia ati sijui nini.
Baby mama wako ananitukana mbele yako, hivi ndio umeniamulia, si ndio?
Jaribu mwenye unajaribia we.
Gilbert, niulize, hao wanawake wawili unajua kwa nini wanapigana? Wanapigana kwa sababu yako na wewe umenyamaza hapo. Okay? This is all you.
Mimi nimesema vizuri sana. She's my baby mama. I go there just kuona mtoto.
Take care of your son.
I do.
Si niletee mdomo hapa.
Huyu ndio mke wangu.
Mniletee ticha mke.
Huyu
Bastard son.
Mke ni wapi?
ndio mke wangu.
Mke ni nini?
Huyu ndio mke wangu.
Mkuja mnitoe kwa kazi, kuja
Sawa.
Wachana na mimi.
kunirekod hapa.
Achana na mimi.
Mnanirekodia nini?
Ningekuwa mke wako ungekuwa unanikosea heshima hivi.
Mnanirekodia nini?
Ningekuwa mke wako ungekuwa unanikosea heshima hivi.
We.
Mpaka huyu fala wako anakuja anataka kupigana na mimi.
Mnikome na mnikome asubuhi na mapema. Nimewakataza, mnikome.
Ha?
My friend, you are joking.
Ama ni divorce unataka?
Mnacheza na nani?
Tuachane roho safi ndio muendelee na hiyo relationship yenu.
Sasa nani amesema mimi namtaka?
Ha?
There is nothing going on between me and her.
There is nothing, niko sure. Ona, Hata ukiangalia simu yake utapata hizo ma messages, unanisikia? Si ati kitu ati naongea mimi si fala, mimi si mlevi.
Ona.
Hakuna.
I don't drink.
Yeah.
Ona, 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 madam, madam.
Unaona? Ni kwa nini?
Kitu unaweza pata ni
Ni kwa nini
Acha nikwambie
Rayo ni
woye?
madam, na kama
mgonjwa,
Ni kwa
unataka bado arudi,
kuja na dawa.
nini?
atakuwa anakuja kwangu kila siku.
Ona, Maureen,
Sasa
I tell you, atakuwa anakuja kila siku.
sikiza. Me, I'm not that violent type.
Sasa niulize, hebu usipigane.
Unanisikia? Ukitaka, ona,
Ah, ah, babe, ah, ah, ona,
Usipigane.
nakuachia.
ona, ah, okay.
Roho safi. Baki na yeye.
Ah, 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 ah.
Sikiza, niache na wewe. Ni nini?
Ni nini baby sasa surely?
Ni nini? Si wewe ndio umetaka hii? Hii simu, wewe umetaka hii simu. Eh?
Ulituita tuongee ama mpigane?
Ona, si ulitaka hii simu?
Let me ask you. Ulituita tuongee ama mpigane ama mtusiane?
Hii simu mimi nilikuwa nawaita tujue mbivu na mbichi. Unaona?
See, then I've said, nimerudia tena na tena.
Solution ipatikane. Lakini sasa kama
Wewe
Solution gani?
wewe umenifikisha hapa, eh?
Solution gani? Ulinipata ama hukunipata?
Unaona?
Maureen, Maureen.
Ulinipata ama hukunipata?
Unaona?
Alinipata ama hakunipata? That is my question.
Hakukupata, you're not in the picture.
Mtoto wangu ako na miaka ngapi? Rayo ako na miaka ngapi?
Rayo ndo anatupatanisha, lakini nikimwoa you are not with me.
Sasa wacha nikuambie, kama unajua hivyo, wachaka kukuja kwa nyumba yangu.
Sawa. Then be it.
Wacha kukuja kwa nyumba yangu kama unaniletea maibu hapa, nakosa kwenda kazi ati mnakuja kunirekod.
Then be it.
Unanirekod nini?
Ni hivyo baby, ni hivyo, ni hivyo.
Unanirekod nini?
Achana na mimi wewe pia.
We, kwendeni huko na mashida zenyu.
Ona.
We mwanamke jua kufunga, kuvaa na kufunga, wacha kufunga kitambaa watu wa ages.
So,
Usiniletee. Mimi nakaa unakaa rika yako.
let me Ngoja hata simama nikuulize swali kati ya wewe na Gilbert.
Sana.
Yes.
Mlikuwa mmeachana before upatane na your wife, si ni kweli?
Sana.
Exactly, tulikuwa tumeachana.
Hamkukuwa pamoja.
We were not together.
Yes, but you still lied to her, hauna mtu, ukamwambia baadaye.
Unajua sasa wakati unatongoza mwanamke kuna vitu zingine ukimtajia ataanza atafanya mambo ikuwe ngumu.
Sasa huoni kama this was a very important thing kumwambia, kwa sababu hii drama yote angeiavoid kama angekuwa anajua uko na mtu somewhere ambaye ako na mtoto wako. Angekuwa na a decision to make, but you didn't give her a choice.
It's okay, it happened.
Ulimwambia when it was too late.
Lakini sasa hata nikuulize madamu, wameniita hapa.
But
Sasa turudi nyuma. Niko sawa, tutaongea. Mmeniita hapa kwa nini?
Sasa niulize, the main reason why umeitwa hapa ni kwa sababu you don't have boundaries with this man ambaye ni mume wa mtu saizi, and this lady is here so that she can make it clear to you and this man, mtaache hiyo mambo ambayo inaendelea hapo.
Mmeniitia nini hapa? Hatutawacha mambo inaendelea. Juu hakuna mambo inaendelea.
hakuna mambo inaendelea.
Mimi sina kazi, mimi si deal na watu kama hawa.
Hakuna.
Mimi hizi niliwacha kitambo. Hata yeye mwenyewe anajua ile gari ninaendesha.
Ni sawa?
Siendeshagi magari hivi hivi. Sasa ukuje kuniambia mtu mwenye mimi nikitapika my friend silambi tena.
Okay. Okay.
Huyu nilishamtupa huko. Na akikuja akitaka kufanya service yake atafanya venye anataka.
Ni sawa.
Kama ataona mtoto ako sawa na kama kuna pesa pia atafika pale anataka, afanye kenye anataka. Mimi nikifanyia shopping una expect nifanye nini? Nifanye nini?
Sasa
Akikuja kwake kuniambia venye bibi yake amemchokesha, mimi sasa hiyo inapatana na mimi wapi?
anakwambianga bibi yake amemchokesha.
Amemchokesha sasa.
Okay.
Eh?
Usiamini maneno yake.
Nisikose kuamini aje?
Linda.
Mimi nitajua nini kenye mnasemanga mkiwa kwa bed?
Usiamini maneno yake. Usiamini maneno yake.
Mimi nimekuchokesha?
Mimi ndio mume wako, kenye
Mimi nikitaka kusema
Hakuna, mimi
nakwambia ni hiyo.
siri zenye mnasema kwa hiyo nyumba ni mingi sana.
nimechoka kukusikia. Nimechoka. I've been patient enough.
Najua siri mingi sana madam, naweza kukufunulia kila kitu ya nyumba yako.
Unaona? Tufunue kwani?
Kama nakuja kuniambia mimi naweza
Tufunue.
Maureen, Maureen,
Si anakwambia,
kukufunulia.
Maureen,
tufunue
Wewe usiniite,
Maureen.
kwani?
unaniitia nini? Maureen ni nani? Unanijua?
So
Unanijua? Usiniite.
Huyu
Leo kitaeleweka.
Ona,
funua, enda, toboa,
Nyinyi ndio mmeniita hapa.
hii ni aibu gani
toboa.
Nyinyi ndio mmeniita hapa na
sasa? Hii ni aibu gani
Toboa,
mtabidi msolve story venye
Maureen?
toboa, umenizoea, toboa.
mnataka. Ama kama kieleweke kieleweke. Me I'm ready for war.
Toboa.
So let me ask you, Gilbert, do you go to this lady's house wakati unalala kwa hiyo kitanda yake kichwa inakuuma, unamwambia siri za kwako?
Imagine.
Do you do that?
Akatae nimsikie. Kataa.
Unajua in a marriage kuna challenges, unaelewa?
Kataa venye unasema venye ulimuoa hata
Okay.
Na having my baby mama, najipatanga tu saa zingine namwambia napitia hii moja moja tu, si eti anajua anything, hii ni
So you open up.
Sasa wacha nikuulize, nilikosea wapi?
kidogo yenye anasema
Ni wapi nimekuwa nikikosea? Ni nini sifanyi nzuri?
you're good.
Hizi ni maibu gani? Hapana, ni nini sifanyi poa yenyewe? Niambie tu ukweli.
Mimi hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida.
Ni nini? Mbona ananiaibisha hivi mpaka tu next nakwenda kuongea na ex wako juu yangu. Juu yangu.
ukatae huyo bwana wako ako na mdomo sana.
Wewe ndo unachukulia vitu another level.
Ni nini?
Mwambie naache kwangu naye atakuja.
Ni wapi? Hakuna, nimechukulia another level aje?
Nimejaribu mara ngapi nimekuambia kuna kitu inaendelea, lakini huniamini.
Aje? Hakuna. Okay, fine. Kando na hiyo, ni nini inafanya unatoroka unashinda ukiendaenda huko? Ni wapi?
Sitoroki naenda, sitoroki.
Ni kupika, sijui kupika ama nini?
Hauna shida.
Na mbona anashinda akiniambia sijui oh, kuna vitu.
You are a perfect wife. Hii wachana na yeye, hii ni kuongea.
Ningekuwa perfect wife angekuwa anasema ati sijui kuna masiri anajua kunihusu hizo masiri.
Ni sawa, nisikize tu mke wangu.
Hapana, mi nataka tu niambie ukweli juu I'm tired.
Sasa hakuna
Oye, give me, I'm tired.
mama yangu.
Nimechoka. Oh, nimechoka, nimechoka.
Because sasa niulize Gilbert, as much as unasema unapenda mke wako, do you respect her? Do you respect your relationship?
He doesn't.
According to this lady, you don't respect this relationship.
Unaenda kusema mambo ya kwenyu ndani kwake. And we are here, Angels, na nakushukuru umekubali kukaa kwa sababu we have to get to the bottom of everything. Mnasema hakuna kitu inaendelea, lakini I am so sure your wife could not have come here kama angekuwa anajua kuna mambo zaidi ya wewe tu na yeye kuco-parent inaendelea kati yenyu. And we will get to the bottom of that, Angels. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.